Lipi asiloliweza? Lipi asiloliweza? Lipi asiloliweza? Haleluya! Ni habari njema iletayo amani kwa watu wote, iliyobeba usalama wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Haleluya! Sasa huyu mama alikuwa na msiba, ametibiwa na madaktari, imeshindikana. Huyu mama alianza kama kawaida wa kina mama, mama mzima mwenye afya yake huwa kila mwezi lazima aingie period, lazima aone period. Alafu hilo ni jaribu lao wa mama. Wanaume nao wanala kwao. Wanaume jaribu lao ni ndevu. Asubuhi umekuwa, jioni umekuwa. Shida. Kila mtu analala kwake. Mimi mke wangu ananiulizaga, jamani baba, si ulinyoa jana? Ndio hivyo ndugu yangu. Tunapishana tu majaribu. Yote ni majaribu, ila makoti yanatofautiana. Ili ni koti la ndevu, ile ni period. Lakini yote ni majaribu. Sasa mama kaingia kwenye hali yake ya kawaida. Mama kaona ni kawaida, siku 3, siku 5, ama kwa mujibu wa sheria siku 7 nitakaa sawa. Na kanuni ya sheria ya Kiyahudi ilikuwa mwanamke akiingia kwenye siku zake haruhusiwi kusalimiana na mtu kwa mkono, haruhusiwi kwenda kanisani, haruhusiwi kulala na mume wake, haruhusiwi kumgusa mtoto wake kitandani. Mama anatengwa peke yake, anabaki kule siku 7. Zikiisha ndipo anaweza kuingia kwenye jamii. Na huyu unaona aliteseka miaka 12, maana yake alibaki peke yake. Jaribu unalo mwenyewe, unafahamu unavyoteseka, unafahamu unavyoomboleza, unafahamu unavyojiuliza maswali, majawabu huna. Hata dini haina msaada kwenye eneo hilo. Hata ungelimwambia baba, baba nani yule, hawezi kukusaidia. Kuna mahala akili ya mwanadamu inafika mwisho, na akili ya mwanadamu inakoishia ndiko akili ya Mungu inakoanzia. Na mahali mwanadamu anapochanganyikiwa ndiko Mungu anakochanganua. Kazi ya Mungu ni kufanya yaliyowashinda mwanadamu, ni kufanya yaliyoshindikana kwetu, ili ajulikane ya kuwa yeye ni Mungu. Wanaopinga wapinge, lakini atabaki kuwa Mungu. Kama watu wananielewa. Sasa maandiko yanasema mama akajistiri kama kawaida yao. Wiki ikaisha, mama anashangaa, damu hazitoki kama mfereji, lakini zinatoka kwa kutonona. Kumbe ni kansa ya kizazi, kimetofunwa, kinamwaga damu. Mama akagundua hii sio kawaida, ni tatizo, hii ni shida imeingia. Watu hawajui, mume wake analala mwenyewe, mtoto wake analala mwenyewe, familia impendayo inakupenda una afya, inakujali una afya. Ukifa huwa mtu wa kwanza kukushindilia udongo ni yule aliyekupenda sana, ndiye huwa anaitwa akiwa wa kwanza. Mke wa marehemu, mume wa marehemu ndio wa kwanza kushindilia udongo. Uwai, uondoke mapema. Na wakati msibani pale, kama kuna wapendwa, kama aliyefiwa alikuwa ameokoka, analia, jicho moja linalia, la pili linakagua hali ya hewa kuona nani atakayekava nafasi. Ndiyo maisha yalivyo. Hata ungelikufa umemwambia mume wangu usioe, ataoa tu. Hata ungelikufa umemwambia mke wangu usiolewe, ataolewa tu, kwa sababu mwenye nyumba hayupo. Nisikilize nikwambie, mama akabaki peke yake. Alipobaki peke yake, akaanza kuhaha, anatafuta madaktari. Bila shaka alianza madaktari wa hospitali zote. Alienda, alikuwa na pesa kama ulivyo, alikuwa na jamaa zake kama ulivyo.
Alikuwa na watu ambao akiguswa na tatizo anaweza kuwaambia, wakakusanya fedha zao wakamsaidia. Alikuwa na ukoo unaojiweza wenye fedha. Kuna koo zingine zimelaanika, yaani mtu anakufa kwenye ule ukoo, kikao cha familia na ukoo kinakaa watu 30, wanajadili jeneza la 150,000, namna ya kulipata, wanachanga na halipatikani. Hiyo ni ukoo mgogoro, na huo ndio unaotokamo. Halafu unafanya mzaa kwa Yesu, unategemea uje uinuke. Utajiri ni ndoto kwako, kamwe hutapata. Utaolewa unatoka kama shangazi yako, utaoa unafukuza kama baba yako, utakaaga na mke, maana ukoo unaotoka umejipinda, umepindana, huwezi ukanyooka. Mnyoshaji wa mambo anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Sasa yule mama akatumia fedha, fedha nazo zina ukomo.